Inakuwaje? Karibu kwenye Udaku 254. Unajua tunakupatianga story ambazo zina trend mitandaoni na msanii kutokea WCB ama CEO wa WCB Diamond Platnumz amesema kwamba atakuwa anazindua msanii wake hivi karibuni katika mitandao zao za kijamii ama mitandao zote za WCB zinangoja tu tarehe 16 ambayo pia msanii Diamond amesema atakuwa anazindua msanii wa WCB mpya. Kumbe ukumbuke msanii kati ya wasanii ambao pia Wasafi imeweza kuzindua ambao pia wamefanya vizuri ni kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny, Zuchu pamoja na Mbosso na wamesema kwamba kuna msanii mwingine watakuwa wanazindua hivi karibuni ambaye pia hawajaweza kumdisclose kabisa, lakini tu watu wengi wameweza kuconnect dots katika mitandao za kijamii wakisema labda tu ni Founder TZ ambaye pia aliimba wimbo ambao pia uliweza kufanya vizuri sana ambao unaitwa Nitatokaje, na akaweza kupata views nyingi sana katika mitandao za kijamii kwa sababu kulingana jinsi ambavyo msanii Diamond ameweza ku explain, ameweza kusema kwamba huyo msanii ni mdogo na pia ana kipaji kikubwa zaidi na anaweza kuimba, anaweza kuchange, anaweza kurap pia na anaweza kuimba tu kama kawaida, akisema jinsi alivyo mdogo lakini ana nguvu nyingi zaidi za kushinda mtu ambaye pia ameweza kaa katika industry kwa muda mrefu ama ana uzoefu mkubwa sana, anaonekana ana uzoefu mkubwa sana wa kuimba, lakini hakuweza kudisclose kabisa ni nani atakuwa anamsign katika WCB tarehe 16 ambayo pia ameweza kusema kwamba atakuwa anazinduliwa rasmi huko upande wa Tanzania ama Mlimani, Mlima City, kulingana tu jinsi ambavyo pia wanaita kule TZ, na watu wengi sana wanasubiria kuweza kuona msanii yupi wa WCB ambaye pia atakuwa anazinduliwa, kama ni Founder TZ ama atakuwa msanii mwingine tofauti, kwa sababu already manager wa Diamond Doni Fumbwe alikuwa ameweza kusema kwamba walikuwa wanatarajia pakubwa sana kuweza kumsign Founder TZ baada tu ya kuweza kugundua kwamba ana kipaji cha kuandika na pia kuimba. Yetu ni kutazama tu kuangalia msanii yupi wa WCB ambaye atakuwa anazinduliwa tarehe 16 ambayo pia wameweza kutangaza. Kumbuka mimi napata story ambazo zina trend mitandaoni na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.